Kitaifa bado haijatutazama jicho kwa kina zaidi. Ninavyosema hivi ni kwa sababu gani? Tunaposambaziwa pembejeo sisi wakulima tunakuwa na mwamko wa kuchukua pembejeo zile tukijua tunazalisha kwa makusudi ya kuondokana na umaskini. Lakini sasa hivi ghala za wakulima zimejaa shehena ya mahindi, lakini sura ya ramani ukisoma kila siku kukicha, hata vyombo vya habari, hautaona jicho linalotazama mkulima wapi ataenda kuondokana na adha ya ukosefu ya upatikanaji wa soko la mazao haya. Sasa mimi nilikuwa naomba ushauri, ni kwa nini tusishirikiane serikali kupitia chama chetu cha Mapinduzi, mkaangalia hata uchakataji wa mazao yale, tukatengenezewa sembe ambayo kama soko la mazao lipo hapa ni rahisi kuuza hata kwa nchi jirani zikiwemo Malawi, kwa sababu hapa sasa hivi Ziwa Nyasa kuna meli zinazobeba mizigo hapa. Ni moja ya fursa ingetuondolea shida sisi, badala ya kutoka kusafirisha mazao kwenda mbali zaidi. Wakati huo uwezekano wa soko kwa nchi za jirani hapa upo. Hilo linagusa eneo la kilimo. Kama kuna mawazo haya kufika ngazi ya juu, basi mtusaidie kuyafikisha huko. Lakini jambo la pili nilikuwa nawaza kuhusu swala la barabara. Amini usiamini, hii ndio Tanzania yetu. Sisi tunaotoka hapa, kama wenzangu wataalamu walivyosema, eneo hili ndio linalozungumzwa zaidi kuhusu swala la mradi wa makaa ya mawe Mchuchuma na Liganga. Ule mlima pale umebomolewa kwa sura ambavyo unaona mwananchi wa kawaida ukimuuliza sasa madhumuni yake ni nini, anabaki kudoa. Mheshimiwa mbunge alituambia ni bilioni 4 sijui zile zilikuwa kwa ajili ya kukamilisha pale kushusha ule mlima, lakini what is going on hatujui. Mpaka kwa Kiingereza niliazima sehemu. Ndugu zangu, inanipa shida kidogo.
Lazima Malawi hapo.
Tukitoka hapa kwenda hivi sehemu za Iwera, walikuja kujaribu kuchimba hapa, wametuchokonolea hapa kamfereji fulani. Kale kamradi kalikuwa ni ka TANROADS, sio TARURA. Lakini ukiangalia mifereji inayopita hapa, sidhani kama mama mjamzito kasafirishwa hapa usiku unafikisha anakofika salama. Na sababu za kusema kale kamfereji kalikuwa pale, wasema ni mpango mkakati wa kuhakikisha shughuli za uchimbaji wa Mchuchuma zitakapoanza, basi hii round about hapa inasukwa kwa hiyo bajeti. Aliyetuchokonolea pale yuko wapi? Nilitamani mheshimiwa mbunge atuambie, lakini nakuta kama kikao cha pamoja hatujakipata. Ila nyinyi viongozi wa chama, nyinyi mna sababu ya kututazama. Kuna kamfereji hapa, kuna kale kamporomoko kamlima kale, tuna ajenda kubwa sana kuhusu pale. Asante.
Lakini kwa mwaka huu tumechelewa kidogo kwa maana ya shirika letu la chakula kutoa bei elekezi. Lakini sisi kama ngazi ya wilaya, Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi, tulipoenda Nane Nane tuliweza kuonana na meneja wetu wa kanda. Kwa hiyo tumeshaliwasilisha na yeye alisema kabla ya mwisho wa mwezi wa 8 serikali itatoa bei elekezi na itaanza kununua mahindi kwenye vituo vyetu. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi kwamba soko letu pia ni soko huria. Kwa hiyo kama serikali inanunua, lakini pia tunaanza kufanya mawasiliano na wafanyabiashara wakubwa wa mahindi kutoka Dar es Salaam. Na ninavyoongea hapa wiki Jumapili tulipokea wafanyabiashara wakubwa wawili ambao tayari wameshaanza kununua mahindi kule Amani. Maeneo ambayo yanazalisha mahindi kwa wingi kwa wilaya yetu ya Ludewa ni Amani, Ibumi pamoja na haya maeneo. Kwa hiyo na hao wafanyabiashara pia watafika katika haya maeneo. Lakini kikubwa ambacho tuliowaelekeza ni kununua bei ambayo ni rafiki kwa wakulima wetu, wasiwe wachuuzi. Kwa hiyo maana yake kuna maeneo mawili. Lakini eneo la tatu, Mheshimiwa Mneki, ni eneo la kuongeza thamani ya mazao haya. Nashukuru mwananchi amechangia hapa, na hii ni fursa niwaambieni wananchi, sio kwamba serikali hatufanyi biashara. Sisi serikali tunajengea mazingira wezeshi ya kufanya biashara, ikiwemo moja, barabara; pili, umeme, ili mtu atakapokuja kufunga mtambo wake hapa kuwepo na umeme ambao ni tosherevu. Kwa hiyo niwaalike hata wananchi mmoja mmoja, kama mtu ana uwezo wa kuweza kusimika mashine basi afanye hivyo. Lakini hata kama una ndugu ambaye yuko mjini kule ana uwezo, mshauri aje awekeze pia, sio kitu kibaya. Unga ukisindikwa, mahindi yakisagwa, unga ukasindikwa, biashara ipo kwenda Lindi, Mtwara kule, mahindi yana bei ya juu sana. Tumeelewana wananchi? Kwa hiyo serikali ina kipande chake cha kufanya, lakini na sisi wananchi pia tunacho kipande cha kufanya. Asante.